Mheshimiwa Spika, naomba niseme maneno yafuatayo. Ole wake kiongozi yoyote mzembe na mbadhirifu. Ole wake kiongozi yoyote mzembe kwenye wizara yangu na asiye na nidhamu nitakayemkuta huko na wabadhirifu, nataka niwaambie siku zao zinahesabika. Mheshimiwa Spika,
Ndio.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri, malizia mchango wako.
Naomba nimalizie kwa kumwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuchukua hatua dhidi ya mkurugenzi wa Igunga aliyekuwa mkurugenzi kule Kigoma, ndugu Asumani Francis Msabila, kumsimamisha kazi mara moja kwa sababu ya ushiriki wake wa fedha za mifumo akishirikiana na watendaji katika wa mifumo walioko TAMISEMI wawili waliotajwa katika taarifa ya ripoti. Katibu mkuu awasimamishe kazi mara moja. Na taarifa hizi za ripoti ya laki pamoja na EACAG ni wake up call kwa kila mmoja wetu kuwajibika kwenye eneo lake.